Uhali gani ewe mpenzi mtazamaji wa Alute Online Media, ikiwa ni mimi Anzurune Gineros Makoli, na leo kulikuwa na ni mwendelezo na ikawa ni mwisho wa kusherehekea ile event ya sociology ambayo ilikuwa inasubiriwa kwa muda mrefu, lakini kwenye event hiyo matukio tofauti tofauti yaliweza kuonekana. Mojawapo ni uzinduzi wa kitabu ambacho kimezinduliwa na ndugu yetu Tanzil ambaye ndo mwandishi wa hichi kitabu. Karibu sana ndugu yetu katika station yetu au channel yetu ya online media Alute. Hapa kuna maswali machache ambayo watazamaji watahitaji kujua. Umezindua kitabu chako hii leo siku ya event. Je, jina la kitabu ni lipi na nini kilikuhamasisha zaidi ukatunga hichi kitabu? Hayo majibu wanahitaji watazamaji wetu wayajue kupitia hii siku ya maadhimisho ya sociology event.
Cha kwanza, jina langu naitwa Tanzilu Adam Habib. Jina la kitabu hichi ni Mchango wa Vitu Vidogo Kuelekea Mafanikio Makubwa kama kinavyoonekana, lakini lengo kubwa lililonifanya ni kitoe kitabu hichi katika event hii ni kushare mawazo, kujaribu kushirikishana kimawazo na marafiki zangu, wanafunzi wenzangu wa Mass Communication katika event hii ya Sociology Gala. Lengo kubwa ni kuweza kufahamu vile vitu ambavyo nilivyolenga na wao wavifahamu, ambao baada ya mimi kusoma na kufahamu na kukubali kujifunza kwa watu mbalimbali, lakini pia nikaamua kutumia fursa hiyo na wao wapate kile ambacho ninachokifahamu. Kitabu hicho kimezungumzia kuchukua hatua ya kwanza, kufanyia kazi wazo ulilonalo na kutumia vizuri rasilimali muda.
Kwa hiyo baada ya kuamini kitabu hichi kikisambazwa mtaani, je, matokeo yake yakipokelewa, tunaamini tunaweza tukaibadilisha tabia ya nchi tuliokuwa nayo sasa hivi kwenda tabia nyingine, yani kimaendeleo?
Na hilo ndo lengo kuu, kuwafanya watu wabadilike na wawaze positive kwenye vile vitu ambavyo vinavyotakiwa wavifikirie kwa makini kulingana na jamii zetu zilivyo. Kwa hiyo kitabu hichi kitakuwa na mchango mkubwa sana katika kuweza kuwajenga watu kimawazo na kifikra.
Ikiwa ni mwendelezo wa mahojiano zaidi kwa wale ambao wameshiriki kwenye event ya sociology leo, na hapa kuna madamu mwenzetu, ni madamu wetu ambaye tumekutana naye kwenye event, lakini anaweza kutugea maelezo zaidi kuhusu uzinduzi wa hichi kitabu. Awali ya yote ataanza kujitambulisha majina na atugee yeye ameona nini kupitia uzinduzi wa kitabu cha Tanzil.
Kwa majina naitwa Aisha Sima. Mimi kwenye uzinduzi wa hichi kitabu nimeona kwamba ni mtu ambaye ameenda kuvumbua mawazo ambayo yalikuwepo kwenye baadhi ya, yani yalikuwa kwa baadhi ya watu, ikiwa watu wengi mtu alikuwa hana namna jinsi gani ataweza kutimiza ndoto zake, lakini kupitia kile kitabu ameinspire watu wengi kutokana na alivyoviandika mule ndani kwamba ili kufanikiwa, ili kutimiza ndoto zako, kuna baadhi ya vitu ameviandika mule vya kufata ili uweze kufanikisha hilo.
Wewe ikiwa ni miongoni mwa watu ambao wameshuhudia kwenye hii event ya uzinduzi wa kitabu, je, una maneno gani ya kumshauri mwandishi wa kitabu ili aweze kutoa kazi bora zaidi?
Cha kumshauri niendelee kutoa kazi ambazo ni nzuri kama hizi za kuinspire watu, kwa sababu watu wengi wanapata inspiration kutoka kwake. Hivyo aendelee kutoa vitabu ambavyo vinafundisha na vinatoa elimu zaidi.
Mpenzi mtazamaji, tunaendelea na mahojiano zaidi kuhusu uzinduzi wa kitabu cha Tanzil hii leo kwenye event ya sociology. Na hapa tukiwa na ndugu yetu pia na yeye anaweza kuwa na maoni tofauti tofauti kuhusu uzinduzi wa kitabu. Kwanza utaanza kujitambulisha jina lako, lakini pia utatugea, je, umeona nini kupitia uzinduzi wa kitabu hiki kwenye kuendeleza jamii mpya?
Ya kitabu kwanza, kwa majina naitwa Salim Njoe. Kitabu kinaeleza mambo mengi sana ambayo yanakuja kumfunua kijana katika maisha yake, namna gani anatakiwa apambane. Kupitia kitabu hiki cha Bwana Tanzilu kinakuja kumuinua kijana, moja kifikra, pili kiuchumi, na pia zaidi amezungumzia namna gani ya kuchukua hatua. Kwa hiyo vijana sasa kupitia hiki kitabu wanaweza kufanya maamuzi makubwa sana.
Tunategemea uzinduzi wa kitabu cha leo ni chanzo cha kuvumbua vitabu vingine siku zijazo. Sasa je, wewe ukiwa ni miongoni mwa waliohudhuria kwenye event ya leo na ukaona jitihada ambayo ameifanya mwenzetu kwenye kuandaa kitabu chake, je, unawashauri nini watu wengine kuhusu kutumia ndoto zao wakati sahihi?
Ya kitabu kwanza kinazungumzia kwamba mtu usife na yale tunasema usife na ile malengo yako au mbinu zako ambazo zile fikra ambazo unatakiwa kuzionyesha kwa jamii. Kwa hiyo hautakiwi ufe kabla hujafa, iachie jamii kitu. Unaona? Kwa sasa huyu Bwana Tanzilu Maoni yangu makubwa kwenye hiki kitabu, ana uwezo sasa akaja na fikra nyingine. Kwa hiyo ni mtu ambaye ana fikra nyingi. Kwa hiyo kupitia hiki kitabu cha kwanza anaweza akaja kitabu cha pili kwa fikra zaidi ambazo zinaweza kuinua jamii.
Asante sana kwa ushirikiano wako, lakini bado mtazamaji, tunaendelea na mahojiano zaidi kwenye swala la uzinduzi wa kitabu. Tena tuangalie na watu wengine wanatoa maoni gani kuhusu uzinduzi wa kitabu. Na mpenzi mtazamaji, ikiwa ni mwendelezo wa mahojiano kuhusu uzinduzi wa kitabu cha Tanzili hii leo, na tukiwa tumekutana na dada yetu hapa ambaye ameshiriki ipasavyo kwenye hii event pale, na anaweza kutugia machache kuhusu uzinduzi wa kitabu. Awali ya yote, dada yangu, utatugia kwanza majina yako, lakini pia je, uzinduzi wa kitabu ambacho kimezinduliwa hii leo kwenye Social Gala, unaona kuna impact gani itaenda kutokea kwenye jamii kupitia hichi kitabu?
Kwa majina naitwa Zulekha Abdulaziz, ni mmojawapo ya watu ambao wameshiriki katika yani naweza kusema ni uhakiki wa kitabu cha huyu Tanzil. Tumesaidiana kadri ya uwezo wetu, lakini pia kitabu kina impact kwa sababu watu wakikitumia vizuri kitaweza kuwasaidia na wataweza kubadilika na kufikia malengo yao kupitia zile njia ambazo zimeandikwa kwenye kitabu.
Kama muhakiki umesema ulishahakiki kitabu hiki, je, unaona Tanzania gani mpya ambayo inaenda kujengeka kupitia sura mpya ya kitabu ambacho kimezinduliwa hii leo?
Ni Tanzania ambayo itakuwa ina maendeleo kutokana na watu watakuwa wamejitambua, wamefunguka kiakili kutokana na mawazo yaliyoko katika kitabu.
Mimi niseme shukrani za dhati kwa mpenzi mtazamaji wetu wa Alute Online Media, lakini kwa wale wote walioshiriki kikamilifu kufikia leo maadhimisho ya event ya Social Gala ambayo imewakutanisha na sociology wote. Ikiwa mimi ni mtangazaji wako ni Anzuruni Generous Nicholas McCall.